Nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV. Nikukaribishe katika mwendelezo wa taarifa zetu za habari hapa TRC, ambapo leo tumekuwa na ugeni wa naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile, ambaye ametembelea maeneo yote ambayo yameathiriwa na mvua katika reli hii ya kati inayofanya huduma zake kuelekea mikoa ya bara. Moja ya maeneo ambayo yameathiriwa na mvua hizi ni eneo la Lukobe, ambapo makaravati kadhaa yameweza kusombwa na maji na kusababisha kukatika kwa mawasiliano ya reli katika eneo hilo. Naibu waziri amezungumza kuhusiana na jitihada za kurudisha mawasiliano katika eneo hilo pamoja na hatua zilizofikiwa.
Nimefanya ziara fupi leo katika mkoa wa Morogoro, hususani katika wilaya mbili, wilaya ya Morogoro mjini pamoja na Kilosa. Na maeneo ambayo kimsingi nimeyatembelea ni eneo la Lukobe ambako kimsingi tunaangalia hali ya miundombinu yetu ya reli. Ninyi mtafahamu tarehe 24 ilianza kunyesha mvua kubwa sana ambayo ileta madhara makubwa sana kwenye reli yetu. Ukiangalia hapa tuliposimama kuanzia usawa huu hapa pote kuelekea kule kote, hii reli ilikuwa imefumuka, ilikuwa na hengi. Kwa mawasiliano ya reli yetu ya kati MGR ilikuwa imekatika kabisa. Jambo hili ni jambo ambalo lilikuwa na athari kubwa sana kwa wananchi na kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akanielekeza nije nifuatilie hali ikoje. Kwa moja, nimekuja kujionea hali ya uharibifu, lakini pili, nimekuja kuona hali ya jinsi wenzetu wa shirika la reli wanavyoendelea kupambana kurekebisha miundombinu. Lakini jambo la tatu, nimekuja kuona na kujifunza mambo mengine ambayo pengine hakuyapanga kuyakuta field, lakini umeyakuta. Yote hiyo unayachukua halafu unakwenda nayo serikalini kwa ajili ya kujipanga nayo. Kwa hiyo moja, nimekuta kweli hali ya uharibifu mkubwa, ninyi mnaweza kuwa ni mashahidi. Ukiangalia hapa makaravati yalivyo kote huko, hali ya uharibifu kwa ni kubwa. Lakini mbili, tumie nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa shirika la reli kwa sababu kazi wanayoifanya ni kubwa. Tayari mnaona ile limeshaunganishwa na kulikuwa na makaravati pale chini, ilikuwa 6 ya awali. Mvua zilipoongezeka kuongeza makaravati lingine la 7 kule pembeni. Mvua zilipoongezeka kuongeza lingine la 8, lakini bado haikutosha. Jambo moja kubwa na zuri la kuvutia ni kwamba tulikuwa na mradi wa Trip 1 ambao tulikuwa na karabati reli kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora. Baada ya mvua hizi tumepokea maelekezo serikalini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza twende kwenye Trip 2 ambapo tuangalie hali ya makaravati yote na madaraja yote katika reli yetu hii ya kati na tuanze mchakato wa kuyafanyia ukarabati au maboresho zaidi. Kwa hiyo kupitia mradi huu sasa ambao umeelekezwa na kiongozi wetu wa nchi, tunaamini makaravati yote ambayo ni changamoto kwenye reli yote hii kwenye kilomita karibu 840, makaravati yote pamoja na madaraja tunaamini itakwenda kurekebishwa, na hivyo reli yetu itaendelea kuwa nzuri kwa ajili ya wananchi kupita pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii ambazo zinaendelea kutumia kwenye reli yetu.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka umemsikia naibu waziri wa uchukuzi, lakini pia tulikuwa na meya wa halmashauri ya Morogoro ambaye ameishukuru serikali kwa kuendelea kufanya jitihada za kuboresha huduma pamoja na kuhakikisha huduma zinapatikana muda wote.
Kwanza niipongeze sana serikali namna inavyokimbilia wananchi wanapokuwa na matatizo. Baada ya hii reli kukatika, kukawa hakuna mawasiliano, kwa maana ya wale wasafiri wakawa hawawezi kusafiri. Lakini mvua hizi zimeleta majanga mengi. Kama mnavyojua, kuna nyumba nyingi za watu zimebomoka, lakini mali zao zimechukuliwa na maji. Serikali haikukaa kimya. Tumeshuhudia Mheshimiwa Waziri wa Maafa amekuja Jenista Mhagama kuja kuangalia, lakini leo tunashuhudia naibu waziri wa uchukuzi naye yupo kwa ajili ya majanga haya haya yaliyotupata Morogoro. Kwa sababu waziri wa maafa amekuja na leo tuna naibu waziri wa uchukuzi bado tunaishukuru sana serikali hii kwamba imekuwa ikikimbilia matatizo ya wananchi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyohangaikia wananchi wake. Asante.
Kwa upande wa shirika la reli ambao ndio wasimamizi wa reli hii ya kuhakikisha kwamba huduma zinakuwa salama lakini pia zinapatikana muda wote, Mhandisi Matanda anaeleza hatua iliyofikiwa katika eneo hili la kuhakikisha kwamba huduma zinarudi.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza mvua ilinyesha kubwa sana, 24 25 mvua zilinyesha kubwa sana, matokeo yake kukawa na athari kubwa Hapa karavati letu likawa limesombwa na mvua. Kwa hiyo kuanzia tarehe 26 tukafanya arrangement za haraka ili kuweza kurudisha mawasiliano, kwa sababu kulikuwa hakuna mawasiliano yoyote. Kwa hiyo kuanzia tarehe 26 mpaka jana tukaweza kuunganisha ile reli kama inavyoonekana, na mpaka sasa hivi kwamba treni zinaweza kupita. Ila sasa hatua ambayo imebakia tunaendelea kukamilisha katika eneo kwamba tuta tunataka tukamilishe ili kuweza kuzuia maji mengine yasiweze kuleta athari nyingine. Kwa hiyo tunategemea mpaka mnamo siku 7, muda wa siku 7 tutakuwa tumekamilisha kila kitu.
Na mpenzi mtazamaji, basi bila shaka umeweza kufahamu jitihada zinazofanywa na serikali kuhakikisha kwamba huduma zinarejea. Lakini pia tutaendelea kukufahamisha nini kinaendelea katika maeneo mengine ambayo yameathiriwa na mvua kuhakikisha kwamba njia inatengemaa na huduma kurejea. Ulikuwa nami Sami Omari na mpiga picha yangu ni Agustino Bulegea. Endelea kuwa nasi kupata taarifa zaidi.